Super Brand Afrika Mashariki.
Unawezaje kuona kiini cha taifa lililojaa utajiri wa urithi kama huu? Hii ni kama kazi iliyo mbele kwa watengenezaji wa Serengeti Lager, kitu wanachojivunia kama raia wa Tanzania na kutumia kile taifa linachotupatia kupitia bia yenye kimea chenye 100% isiyoongezwa sukari, ladha kipekee, kiburudisho cha taifa.
Haiuzwi wala kusambazwa kwa walio na umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na CCBRT kwa kushirikiana na ITV Radio 1.
Nilishajikatia tamaa kwa kweli. Mtoto amekaa chini kama miaka 5 na nusu. Kwa kweli mama yake alimwacha mtoto akatoroka nyumbani. Ile hali ya kukata tamaa, manake kipindi anaondoka kijana wangu alikuwa ndio anamalizia chuo. Sasa naona ile hali ya kuwa mwenyewe mwenyewe na hali ya mtoto labda vilimtesa kimawazo.
Ni miaka 25 ya utoaji wa huduma za utengamao CCBRT Moshi. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa kwenda namba 0757 122 108 au bank account namba 017 101 001844 NBC Tawi la Moshi. Ujumbe huu umeletwa kwenu na CCBRT kwa kushirikiana na ITV Radio 1.
Sema na Mahakama ya Tanzania.
Bila shaka ubuheri wa afya, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni kualike vizuri kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania hapa ITV kufahamu yale ambayo tumekuandalia katika siku hii ya leo. Ufafanuzi mzuri, utolewaji wa elimu kuhusiana na masuala ya kisheria, utaratibu wa kimahakama katika namna mbalimbali unaopata hapa kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Unaweza kujipa mtihani. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu sana kwa hata japo kwa uchache ni kuhusiana na masuala ya sheria ama taratibu za kimahakama zipoje, ili siku moja ikitokea ukihitaji kwenda huko usipate changamoto yoyote, ama ikitokea siku ambayo unahitaji haki yako ya msingi kabisa kwa mujibu wa kisheria, basi ufahamu. Na ni wapi ambapo utaweza kufahamu? Ni kupitia ITV kila siku ya Jumanne muda huu hapa ambao tunaanza hapa Sema na Mahakama Tanzania. Sisi tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika televisheni yako kupitia ITV, na unapata nafasi ya kuuliza maswali. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaketi hapa kujadili la muhimu sana ambalo pia ukitembelea katika mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook, ukurasa wetu unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pia YouTube account yetu kwa jina hilo la ITV Tanzania. Matangazo haya unayapata mubashara kabisa, na huko katika kuyapata mubashara kupitia YouTube account yetu una nafasi vile vile mtazamaji wa kutuwekea maoni yako hapo katika YouTube account yetu, nami nitayapitia kuyasoma na watendaji wa mahakama hapa ambao tuko nao watayafafanua kwa uzuri kabisa. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Mheshimiwa Hawa Ali Mnguruta ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa kurugenzi ya usimamizi wa mashauri mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania, lakini pia tuko na Mheshimiwa Simon Obedi Swai ambaye yeye ni hakimu mkazi mwandamizi kituo jumuishi cha mahakama cha masuala ya mirathi na ndoa pale Temeke. Kifika pale Temeke unakikuta kiko kikubwa sana pale. Yeye yuko pale kama hakimu mkazi mwandamizi wa kituo hicho jumuishi. Karibu sana hapa leo tukijadili kuhusiana na swala zima la mamlaka ya mahakama katika usimamizi wa mashauri ya mirathi. Mamlaka ya mahakama katika usimamizi wa mashauri ya mirathi. Umeandika wosia ambao unabainisha mirathi yako namna ambavyo itakuwepo, basi utakuja kufahamu hapa mirathi ni nini na namna ambavyo inatakiwa kuwepo hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibuni sana. Mambo yanakwendaje?
Asante sana.
Salama kabisa.
Salama.
Mambo salama kabisa eh. Tukianza na Mheshimiwa Simon Obedi Swai, hakimu mkazi mwandamizi wa kituo jumuishi cha mahakama ya masuala ya mirathi na ndoa pale Temeke. Tukianzia hapo katika hii nafasi yako pale katika kituo jumuishi, mnashughulika na masuala ya ndoa, mirathi na masuala mengine ya talaka pia bila shaka.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa ujumla katika kituo jumuishi Temeke, kazi kubwa tunaofanya pale ni katika mashauri ya mirathi, ndoa, lakini pia talaka. Na kituo kile kinafanya kazi, mamlaka yake yapo katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kwa hivyo masuala yote yanayoangukia katika ndoa au talaka pamoja na mambo yote ya mirathi yanakuja katika kituo kile jumuishi pale Temeke.
Sasa hivi ukisema mamlaka yake yapo katika jiji la Dar es Salaam, manake Kwa mfano mimi natokea Mara na shauri langu la ndoa huko, kuja kufungulia pale Temeke haiwezekani?
Tunaposema mamlaka, mamlaka yanaitwa kwa mujibu wa sheria, sio kwamba mtu unaamka tu unasema nataka kwenda kufungua kesi yangu sehemu fulani.
Ndio.
Kinachoangaliwa kwa mfano katika masuala ya mirathi, tunaangalia yule marehemu alikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam au alifia Dar es Salaam, then kutoka pale sasa ndo tunaweza ukapata wasaa wa kuendesha shauri lako katika kituo jumuishi.
Ndio.
Akiwa nje ya hapo, kwa mfano mtu anaishi mathalan Morogoro, amefia Morogoro, huwezi ukaamua tu kuja unafungua shauri la mirathi pale Temeke.
Kwa kama amefia Dar es Salaam na ni msafiri tu.
Na ni msafiri, ndo maana bwana mtangazaji, tunaona mtu anafia India, lakini mirathi bado tunafungua hapa Tanzania, hatufungui kule India.
Ndio.
Kwa hiyo taratibu hizo zinaongeleka katika kimahakama, sheria inaruhusu.
Kwa mujibu wa sheria, inawezekana huko tunasikia sana mirathi, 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 lakini kwa mujibu wa sheria kiutaratibu mirathi ni nini? Mheshimiwa Hawa.
Nashukuru sana. Kwa lugha nyepesi, mirathi ni mali zote za marehemu ambazo zitapaswa kugawanywa kwa warithi wake wote.
Ndio.
Kwa lugha nyepesi kabisa, mali zote alizozichuma marehemu. Ndio, exactly.
Mali zote alizochuma marehemu. Sasa unajua hapo ufafanuzi nitaomba uwe zaidi. Mali zote alizochuma marehemu. Wakati mwingine marehemu yupo kwenye ndoa. Na tunafahamu kuna mali za ndoa. Japo kuna mali pia za mtu binafsi. Kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo, vipi hapo katika hiyo tafsiri?
Ni sawa kama unavyosema kwamba watu wanaweza kawa kwenye ndoa, wanaweza kawa wamechuma mali za pamoja, lakini kwenye masuala ya mirathi tunaangalia mali zinazomhusu marehemu.
Peke yake. So zile za ndoa.
Zinazomhusu marehemu. Ndio. Kwa sababu ndio yeye ameondoka, mali zinazomhusu yeye ndio wagawiwe wale warithi halali kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Ulikuwa unataka kuongezea kitu mheshimiwa?
Labda ni chipu inapo kwa mheshimiwa, lazima tuwe na distinction, tuwe na utengano kati ya sheria ya ndoa na sheria ya mirathi. Ni vizuri jamii kafahamu ndoa inasimamiwa na sheria ya ndoa, na ndoa sheria hii inakoma kutumika kwenye kifo kama haikutengana.
Ndio.
Kwa hivyo inapotokea kifo sasa, sheria inayofanya kazi ni ya mirathi. Kwa hiyo kama sheria ya mirathi inafanya kazi, mahakama itaendesha shauri lile la mirathi kwa kuzingatia sheria ya mirathi. Swala la mambo ya mali za ndoa au nini kwa pale halina nafasi. Halina nafasi kwa sababu gani? Hauwezi ukadetermine hii mali tumechuma marehemu. Kwa mfano amebaki mjane, unasema hii mali alichuma na marehemu mume wake, lakini sasa unafanyaje kupima ile mchango wa marehemu ulikuwa ni upi katika ndoa?
Ndio.
Kwa hivyo tukishafanya huo utenganifu katika mirathi na ndoa, then sasa kama tuko kwenye shauri la mirathi, sisi tutaenda na sheria ya mirathi na mali kama alivyosema mheshimiwa, mali za marehemu. Kwa maana yake mali alizoziacha kama zilikuwa kwa jina la mume na walichuma pamoja, then hiyo mali inakuwa ni ya mume. Ni mali za marehemu za mwanaume. Yes.
Kama ilikuwa kwa majina yote,
Kama kwa jina majina yote, maana yake hiyo ni mali yao wote pamoja. Kwa hiyo
kwa hiyo inajumuishwa. Sasa ndo swali langu, inajumuishwa katika mirathi. Maana tafsiri ya mirathi ni mali zote za alizoacha marehemu.
ni hivi.
Kama kuna jina lake, yani tunaweza tukachukulia hii mali sio ya ndoa. Hebu tutoke kwenye ndoa. Tuchukulie kuna watu wana biashara zao mbalimbali, wako partner. Unajua zile, tuchukulie sasa kama hiyo, maana hata kwenye ndoa si ni watu wameingia pale, wamekuwa partner sehemu moja. Sasa inamhusu yeye na mtu mwingine, aidha ni mke wake ama rafiki yake ama vipi. Inakuja kutambuliwaje kwenye sheria ya mirathi?
Ndugu mtangazaji, lazima tutenganishe kwanza mambo ya partnership, biashara, kampuni zote zina sheria zake.
Sawa. Sawa sawa.
Inapotokea kifo, shares zitaenda kwa utaratibu wa shares, Lakini inapokuja mali, kwa mfano tuseme ardhi, una nyumba Mikocheni, baba amekufa, baba anavyokufa na ile title ilikuwa na majina ya baba na mama, ile mali itaama kwenda kwa yule mtu anayebaki katika ile ilikuwa joint
Ndio.
Surviving.
survive, yule anayebaki anaishi, ile mali itaama kwenda kwa yule aliyebaki, mwanandoa aliyebaki.
Aliyebaki hai.
Yes, ndio maana imekuwa registered katika majina mawili.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Hilo nilikuwa nataka tupate ufafanuzi nalo mapema ili tukiendelea huko mbele tujue basi tunawekea wapi nukta, japokuwa huenda tukarejea. Mtazamaji, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu vizuri ni kwamba kama una changamoto yote, hata masuala haya ambayo tunazungumza hapa, masuala ya mirathi, una nafasi ya kupiga simu moja kwa moja katika kituo cha call center ya mahakama kupitia nambari ya simu muda huu ambapo tunazungumza. Nambari yao ni 0752 500 400, 0752 500 400. Hapo ndo nafasi unayo kupiga simu moja kwa moja ili basi upate suluhisho yale masuala ambayo yanakusumbua, aidha ni ya kisheria ama kule mahakamani kuna mahali umeenda ukakwama, haujui uelekee wapi. Chukua hiyo namba moja kwa moja, piga hata muda huu ambapo tunazungumza 0752 500 400. Mwambie umepewa hapa ITV na una shida 1 2 3, lakini tu iwe ni shida ambayo inahusiana na masuala ya sheria, mahakama huko, basi utasaidiwa vizuri kabisa. Hii mirathi ambayo tunaizungumzia hapa inatakiwa inadaiwa wakati gani? Wakati gani mirathi tunasema inadaiwa, mheshimiwa?
Asante.
Ndio.
Sijui.
Asante tu.
Kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, tunaongelea masuala ya mirathi kama nilivyosema kwamba ni mali za marehemu pale kifo, baada ya kifo kutokea.
Ndio.
Baada ya kifo kutokea, wanandugu wanapaswa wafuate utaratibu wa kupata cheti cha kifo kutoka katika mamlaka husika.
Ndio.
Na baada ya kupata, sasa inategemea marehemu aidha kama aliacha wosia au hakuacha wosia, kwa sababu taratibu za kufuatilia masuala ya mirathi zinatofautiana kama kuna wosia na kama hakuna wosia. Kwa hiyo kimsingi tunaanza taratibu za mirathi pale baada ya kifo kutokea.
Sawa sawa. Baada ya kifo na kupata cheti cha kifo.
Baada ya kifo watu mara nyingi wanakuwa wanatangazwa kibali cha mazishi kile ambacho ndio wanakifuatilia katika mamlaka husika kwa ajili ya kupata cheti cha kifo.
Ndio.
Na cheti cha kifo ni uthibitisho kwamba kweli huyu ambaye tunataka kufungua mirathi yake kweli amefariki, kwa ili taratibu hizo nyingine zianze, kwa sababu huwezi ukaanzisha taratibu za mirathi kama hakuna uthibitisho wa kifo.
Oh. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mali haigawii, mirathi haiwi na nguvu kama mtu atakuwepo hai.
Hapana.
Kwa maana nyingine tunaweza tukasema wosia ufanye kazi kama utakuwepo hai, mheshimiwa.
Ya, ni sahihi. Na katika wigo huo huo unaweza kuona kwamba kwa mfano mtu ametoweka, haonekani mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, na sisi huku kuna dhana miaka 5 ikiisha miaka mtu anadhaniwa kwamba amekufa. Kwa hivyo hapo kabla mtu akidhaniwa kufa, maanake hujaona mwili wake, kwa hiyo huwezi kupata cheti cha kifo. Kwa lazima uje mahakamani uombe mahakama imtangaze yule mtu amekufa. Kwa sababu haonekani, kwamba mtu alitakiwa kuonekana amekufa na anaishi, lakini haonekani na wale watu wa karibu yake. Kwa hiyo katika mazingira hayo utarudi mahakamani utapata presumption of death, yani kwamba dhana huyu mtu amekufa, alafu then unaanza sasa kufungua mirathi.
Dhana ya kifo
Na mirathi sio kwamba ni inakuja kudaiwa, mirathi ni process tu ya maisha ya mwanadamu, na lazima tuielewe hivyo. Ni hatua ya mwisho ya mtu anayeishi. Yani hata sasa hivi mtu unaishi, hatua yako ya mwisho itaambatana na zoezi hili tunalongelea hapa la mirathi, ambayo inaanzishwa mahakama ili ifanye process za mirathi, lazima iamini kwamba mtu amekufa, na mtu amekufa lazima kuwe na cheti kutoka mamlaka husika kama anavyosema mheshimiwa.
Ndio. Sawa sawa. Katika kufahamu hilo hapo, mheshimiwa, nitaomba unifafanulie. Sasa ni ngazi ipi ya mahakama ambayo ina wajibu wa kusikiliza haya mashauri ya mirathi?
Ya, asante sana ndugu zangu kwa swali zuri. Kwanza ni vizuri nianzie katika kimsingi kuna sheria tatu zinazotoa, zipo zaidi ya tatu lakini kubwa kutokana na jamii yetu ziko tatu zinazotoa haki ya kurithi.
Ndio.
Kwa sababu hizi ndo zinazokuongoza sasa uende katika ngazi ipi ya mahakama. Kwa mfano kuna sheria ya mila. Hii inatamka haki ya kurithi. Kuna sheria ya Kiislamu, hii inatoa haki ya kurithi. Lakini pia kuna sheria tunaitumia sisi ya watu ambao si wanaofuata mila wala si Waislamu. Wengi hapa Wakristo wanaangukia sana hapa, inaitwa Indian Succession Law. Sasa hizi sheria tatu zinatamka haki ya kurithi, lakini kuna sheria zingine zinazotoa utaratibu sasa wa kufikia ile haki ya kurithi. Yaani ili ufikie ile haki yako ya kurithi iliyotamkwa na sheria unaoifuata, upite hatua zipi ufikie ile haki yako. Kwa hivyo
Samahani mheshimiwa, kabla hujaendelea hapo. Kwa nini kunakuwa kuna sheria tatu tofauti katika nchi moja?
anakuja huko.
Okay, sawa.
Anakuja huko.
inagava ni nini? Nani?
Swali zuri, kwa sababu sisi Kwa mfano jamii yetu ya Tanzania, sisi wote sio watoto wa baba mmoja.
Ndio. Ni kweli.
Kila mtu ana imani yake, kila mtu ana misingi yake, kila mtu ana mila zake.
Japokuwa tunaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Katiba ni
Ni sawa kabisa.
moja.
moja na mahakama ni zao la katiba. Kwa hivyo na tunapoongelea wajibu wa mahakama tunautoa kwenye katiba ambayo ndio imeanzisha mahakama.
Sawa sawa. Ndio.
Na katika, kwa nini tuna sheria tatu? Kwa sababu jamii na matabaka. Kwa hivyo tunapoongelea hizi sheria mbili, mirathi sheria ya mila, tunapoongelea sheria ya Kiislamu, hizi mahakama ya mwanzo imepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria kusikiliza mashauri ya mirathi katika makundi haya mawili.
Ndio.
Kwa hivyo na kundi la tatu linaingia katika mahakama ya wilaya na mahakama kuu.
Kundi la tatu.
Sheria hiyo ya tatu nimesema magrupu matatu yanayotoa haki ya kurithi.
Ile ya tatu. Sawa sawa. Hakuna mahakama specific ya mirathi.
Kwa Dar es Salaam, aha.
Sababu kuna mahakama ya kazi, mahakama sijui ya nini, yani japokuwa ni pale pale, lakini si kuna vile vitengo.
Hakuna mahakama specific kwamba ni family court, hapana.
Ndio.
Mahakama jumuishi, kituo jumuishi Temeke ni kwamba kimekasimishwa tu kazi ya kusikiliza masuala ya mirathi, talaka na ndoa, lakini sio kwamba ni family court per se kama ilivyo mahakama ya kazi, mahakama ya ardhi.
Sawa sawa. Sasa nataka turudi nyuma kidogo ili tuende vizuri hapa, maana huko kwenye mahakama tunaona kama pia tumekuja pap. Ili mtu anafunguaje shauri la mirathi baada ya mtu kufariki, kupata cheti cha kifo kuthibitisha mamlaka husika kabisa, baada ya muda gani ndo shauri la mirathi linafika kule mahakamani kufunguliwa rasmi? Karibu Mheshimiwa Hawa.
Endelea.
Nashukuru.
Ndio.
Kwa utaratibu, ndani ya siku 30 wanapaswa kuwa wamepata cheti cha kifo.
Ndio. Ndani ya siku 30.
Ndani ya siku 30.
Ndio.
Utaratibu wa usajili, mara nyingi mtu akifuatilia kwa usahihi ndani ya siku 30 atakuwa amepata cheti cha kifo.
Ndio.
Na kuhusu ni ndani ya muda gani mirathi ifunguliwe, kuna utaratibu kwamba ndani ya miaka isizidi miaka 3, maamuzi ya mahakama ya rufani, ndani ya miaka 3 toka kifo kimetokea, mtu anapaswa kuwa ameshafungua usimamizi wa mirathi. Na kama ikizidi miaka 3, anapaswa kutoa sababu ni kwa nini amechelewa kufungua mirathi. Na hii ni kwa sababu ucheleweshwaji wa ufunguaji wa mirathi unaleteleza matatizo mengi sana, ikiwemo familia kukosa huduma, mali zile zinakuwa katika hali ambayo sio rasmi, inakuwa zimepita katika mikono mingi.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza mirathi ikicheleweshwa kufunguliwa.
Ndio.
Ndio, lakini tunaamini kimsingi ndani ya siku 60 imeshindikana, ndani ya miaka 3, isizidi miaka 3.
Sawa sawa. Isizidi miaka 3. Tupo wengi wakati mwingine wale warithi wenye haki ya kurithi ambao wameachwa pale, nani anapaswa kwenda kufungua shauri? Hatuwezi kwenda wote. Nani ambaye anapaswa kwenda kufungua shauri la masuala ya mirathi?
Nashukuru. Kama nilivyosema mwanzo, inategemea kwanza marehemu ameacha wosia.
Ndio.
Kama ameacha wosia, katika ule wosia atakuwa ametaja ni nani awe msimamizi wa mali zake.
Sawa.
Na mara nyingine inaruhusiwa kwamba kutaja kabisa, nataka fulani awe msimamizi wa mirathi, na asipokuwepo anamtaja mtu mwingine. Na hii ni kwa sababu katika wosia anaweza yule aliyemtaja wa mara ya kwanza, kwa bahati mbaya anaweza akawa ameitwa na Mwenyezi Mungu kabla hata yeye hajafariki.
Ndio.
Kwa hiyo anakuwa ametaja mtu mwingine.
Sawa sawa.
Katika hili tunatimiza matakwa ya marehemu. Yale yaliyomo katika wosia ndio atakayosimamiwa. Kwa hiyo hapa ni uthibitishwaji wa yule atakayekuwa anatimiza yale matakwa ya marehemu yaliyoko katika wosia. Lakini kama hakuna wosia, familia inashauriwa kukaa na kupendekeza. Nasisitiza neno kupendekeza kwa sababu wanapokaa familia hawamchagui msimamizi wa mirathi, kwa sababu kazi ya kuteua msimamizi wa mirathi ni kazi ya mahakama. Kwa hiyo wanampendekeza. Akija mahakamani yule aliyependekezwa kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa, kama ni mahakama ya mwanzo kuna fomu maalum za kujaza kwa ajili ya kujieleza marehemu amefariki lini, alikuwa anaishi wapi, hakuna mirathi mingine inayomhusu ile kushafunguliwa.
Ndio.
Akishajaza akiwa na ameambatanisha na muktasari wa kikao cha familia. Kwa hiyo ndio mahakama inaanzia hapo. Na mahakama kazi yake kimsingi ni kuchunguza kama huyu aliyependekezwa kweli ana sifa ambazo zinaweza kumwezesha kusimamia ile mirathi kwa uadilifu na bila kutapanya mali ya marehemu. Kwa hiyo anaweza akawa amependekezwa na familia, lakini mahakama kwa kuchunguza ikaona huyu mtu hafai.
Kwa hiyo sio kwamba familia inamchagua, hapana, inampendekeza.
Sasa nadhani hapo umenipa swali kwamba sifa za msimamizi wa mirathi, Mheshimiwa Simon Obed amezungumza hapa Mheshimiwa Hawa kwamba kwenye wosia inawezekana huyu msimamizi wa mirathi akatajwa akapendekezwa na yule mhusika marehemu, lakini pia inawezekana familia ndio ikampendekeza. Sifa za msimamizi wa mirathi ni ipi? Na katika ukitaja sifa hapo, naomba uniambie, inawezekana familia, mahakama inaweza kutengua kwa upande wa familia, mahakama pia inaweza kutengua kwa upande wa mhusika ambaye aliacha wosia kwamba bana, mtu A ndo asimamie hii mirathi, mahakama ikasema hapana, hafai.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Nitaanzia nyuma kidogo. Sifa za msimamizi wa mirathi kwanza. Tuna kikubwa kinachotamkwa kwenye sheria ni mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu na mwenye maslahi na mali za marehemu.
Mwenye maslahi.
Mwenye maslahi na mali za, tunaanzia hapo kwanza.
Kwamba ni okay, sawa.
Kwa sababu kwa maslahi tukumbuke hata mtu anayemdai marehemu ni maslahi. Kwa hiyo anapata nafasi pia ya kuomba kusimamia mirathi yake.
Ndio.
Amesema mwenzangu Mheshimiwa Hawa hapa, ukishapendekezwa utakuja mahakamani. Kuna scenario amesema hapa na umeigusia kuhusu wosia.
Ndio.
Wosia marehemu bado anaweza akawa ameacha wosia hakutamka msimamizi wa mirathi. Na kuna mazingira ambayo amemtamka msimamizi wa mirathi, amemtamka Bwana Abdalla Kurwa utakuwa msimamizi wa mirathi yangu, lakini wewe ukakataa.
Ndio.
Yule kashafariki lakini wewe umekataa, tunafanyaje? Kuna utaratibu wake wa kisheria. Kwa hivyo mtu anapokataa, ile jamii, ile familia isiwe wanyonge. Waje mahakamani waombe mahakama imuite yule mtu aje aseme, aidha atekeleze wosia, aombe kutekeleza wosia, ama kama hataki basi atateuliwa mtu mwingine na atatekeleza wosia ule matakwa ya marehemu aliyoachwa. Yes.
Sawa sawa. Hizo ndo sifa zake.
Sifa ni kwanza kubwa kabisa kuwa na maslahi na uadilifu.
Kuwa mwadilifu. Mtoto anaweza kuwa msimamizi wa mirathi?
Naomba niongeze kidogo.
Sawa, maana maslahi hapo ndio imenigusa.
Yeah. Nilikuwa nakuja hapo kwenye swala la mtoto. Kama alivyosema mheshimiwa, awe na uadilifu na maslahi.
Ndio.
Lakini pia awe na mtu mwenye akili timamu.
Sawa sawa.
Awe na akili timamu na pia asiwe mtoto.
Asiwe mtoto wa marehemu.
Lakini no, kwa maana ya umri, yani below, awe mtu mzima,
Awe mtu mzima.
Aha, awe mtu mzima.
asiwe below.
Oh.
Lakini kama alitajwa kwenye wosia kwamba ni mtoto, kuna utaratibu pia kwamba anaweza mtu ambaye, what should I say? Mtu ambaye mtu akasimamia kwa niaba yake.
Labda mirathi ya babake.
Lakini mtoto wa marehemu ana maslahi ya mirathi ya babake, anaruhusiwa.
Sasa nadhani nishakumsema.
Lakini hata mtu ambaye sio mtoto wa marehemu wala hana uhusiano wa moja kwa moja na marehemu, mahakama ikiona anakidhi vigezo hivi na hivi na atasimamia mali kwa uaminifu na uadilifu kwa maslahi ya warithi halali, anaweza pia kuteuliwa kama msimamizi wa mirathi.
Ndio. Ana uadilifu, ni mwaminifu, ana akili timamu. Sifa gani inaweza kumuondoa kwa msimamizi wa mirathi?
Kumuondoa wakati gani? Wakati wa kuja kuomba, wakati ameshateuliwa na mahakama, alafu sasa namna zote mbili zina majibu tofauti.
Kumuondoa katika namna zote mbili tuziweke. Sawa.
Tuende kwanza ambayo ipo sana kwenye jamii.
Ndio.
Unajua kwa mfano kwenye jamii naona siku hizi mfumo ule dume unaenda ukipungua kidogo. Zamani mfumo kandamizi sio dume, sawa.
Mfumo kandamizi tunasema siku hizi. Ndio.
Kupewa nafasi ile ya kuomba tu kusimamia ilikuwa ni issue, lakini sasa hivi wanawake wanapewa nafasi ya kusimamia. Jamii imeelimika, kwa hiyo mimi naipongeza jamii kwa kuwa kuna mabadiliko kwenye jamii.
Sawa sawa.
Lakini katika ile kupewa nafasi ya kusimamia mirathi, hasa ndugu wa mume unapewa nafasi ya kusimamia, wana tendency ya kuhodhi mali, yani wanaona kama zile mali ni zao.
Ndio, ndio.
Sasa hiyo ni sifa mojawapo ya kukutoa kuwa msimamizi wa mirathi. Kama umeteuliwa na mahakama, tutakutoa, kwa sababu kazi ya msimamizi wa mirathi sio kuhodhi mali. Yeye kazi yake ni daraja tu, yani zile mali zinapita. Kama sio mrithi, zile mali zitapita tu pale kwake, kwa maana atakusanya ile estate ya marehemu, atatuambia orodha kamili, atatuletea kwa mahakama ya mwanzo, atatuletea kwenye fomu namba 5, kwenye mahakama kuu na mahakama ya atatuletea kwenye fomu namba 80. Atatuonesha orodha ya mali za marehemu, lakini pia atatuonesha anazigawaje hizi mali. Atatuambia bwana, nyumba hii itaenda kwa huyu, nyumba hii itaenda kwa huyu.
Kwa hivyo kama atavuruga hapo akaficha mali, hiyo tu tayari ni sababu tosha. Lakini cha pili, mirathi lazima ifungwe. Unajua ifungui tu mirathi, una wajibu wa kuja kufunga. Unafungua mirathi, unakaa, kuna nyumba Masaki, Kariakoo, utaki kufunga, unakusanya zile kodi, unazungusha warithi, unazungusha mjane, ina ukomo. Kwa mahakama kuu miezi 6 mpaka mwaka mmoja unatakiwa umeshakamilisha kusimamia mirathi. Lakini kwa mahakama ya mwanzo ndani ya miezi 6 unatakiwa umechaguliwa, umesimamia, umefunga.
Ndio.
Kwa hiyo ukipitiliza ule muda ni sababu nyingine ya kukutoa, kwa sababu umeshindwa hiyo kazi uliokuja kuiomba mwenyewe mahakamani.
Ndio. Sawa sawa. Huyu msimamizi wa mirathi mara kukizi hivyo vitu vyote hivyo anakwenda mahakamani kuthibitishwa. Mahakama pia inabidi mthibitishe, si ndio?
Yes, amesema mheshimiwa hapa, familia role yake ni kupendekeza.
Ndio.
Bwana, sisi kwenye familia tunaona kiangalia na huyu afadhali Kurwa, tutakuhoji na sisi, utakuwa umetupa na kiapo chako, utakuwa umetupa na wadhamini, kwa sababu kazi ya usimamizi wa mirathi kimsingi sio kazi ya kukimbilia sana.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ni kwa vile tu mtu ile mindset wanaona kwamba ukiwa msimamizi kama mali za kwako, sio hivyo ilivyo. Kwa hiyo ile kukimbilia kusimamia mirathi ni kitu ambacho tunakichuja sana kutokana na mapendekezo ya familia, na ndio maana mahakama mwisho wa siku inaweza kuja kuteua mtu ambaye hakupendekezwa na familia kabisa.
Ndio. Sawa, swali langu la msingi hapa ni kwamba mahakama ikishathibitisha kuna muda inatoa ama akishamthibitisha michakato inaanza?
Kama alivyosema mheshimiwa, kwa mahakama ya mwanzo akishateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi,
Ndio. Ndio.
yani kimsingi nitumie lugha nyepesi sana, msimamizi wa mirathi ni kwamba tumemuhuisha marehemu, kwamba marehemu alivyokuwa hai, kama ingewezekana angeweza kugawa mali zake, na mali 1 2 3, nampa huyu na huyu na huyu, imeshindikana, au hajaandika wosia.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hatujui kwamba hizi mali alizoziacha zigawanywe vipi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile umefariki, tunakufufua, tunamvisha viatu Abdalla, tunamwambia gawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anachosema mheshimiwa, ile kazi sio ya kuhodhi. Kwa hiyo ni kwamba unapohodhi na hugawi unaendelea kutumia, it's like kama unambakiza huyu marehemu duniani.
Ndio.
Gawa, maliza, funga mirathi, apumzike.
Sawa.
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba ni lazima afuate taratibu hizo. Kwa mahakama mwanzo anaambiwa ndani ya miezi 4 huo umeshakamilisha na kuleta hesabu. Kwanza kuna kuleta orodha na hesabu. Asipofanya hivyo ndani ya miezi 4, hiyo ni sababu mojawapo ya mtu anaomba kwamba huyu amekiuka masharti yale ya usimamizi wa mirathi. Na kwa mahakama za wilaya na hakimu mkazi na mahakama kuu miezi 6 mpaka mwaka mmoja kama alivyosema mheshimiwa. Kwa hiyo ni sababu. Lakini kingine tunaweza tukamtengua kama ikithibitika kwamba njia zake zile za kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi zilikuwa haziko halali, labda alighushi chochote ambacho kimemwezesha yeye kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi na kitu kama hiyo, pia ni sababu ya ku.
Maana. Ndio.
Lakini pia kama anafuja mali, kwa sababu kusimamia mirathi ni kwa ajili ya kuwanufaisha wale warithi halali, hafanyi hivyo, hiyo pia ni sababu ya kuondolewa kama msimamizi wa mirathi.
Ndio. Sawa.
Naomba niongezee hapo, kuna tatizo lipo kwenye jamii. Kifo kinatokea, alafu sana sana inatokea kwa upande wa wanawake. Wale ndugu wa mume wanashikilia cheti cha kifo, hawataki kufungua mirathi kwa sababu wanaona kwa namna moja au nyingine wakifungua mirathi mali zitagawanywa na nini. Kwa hivyo yule mama ana watoto anabaki wakisononeka. Mimi ninaomba jamii kama hilo likitokea waje mahakamani, mahakama ilipo karibu nao waeleze hiyo ishu yao, mahakama itawapokea na yule aliyehodhi cheti atapata wito wa mahakama, atakuja ataeleza, kwa sababu hiyo ni namna moja ya kuleta pingamizi, kwa sababu mirathi inapofunguliwa mtu ana mlango wa kuja kuleta pingamizi, lakini huyu ameleta pingamizi lake kabla hata haijafunguliwa. Kwa hiyo tutamuita, tutamsikiliza, kwa nini bwana unazuia hii mirathi? Tutasikiliza na mwisho wa siku mahakama itatoa uamuzi, mirathi itaendelea.
Sawa, swali langu pia lilikuwa ni kwamba, ndio nimeelewa vizuri. Swali langu lilikuwa ni kwamba baada ya mahakama kumthibitisha, kila kitu kimeenda vizuri, baada ya kumthibitisha ni haraka iwezekanavyo anaanza kufanyia hesabu hizo mali za marehemu, ama linatoa tangazo kwamba msimamizi wa mirathi ndo fulani na kutoa muda kama kutakuwa kuna mtu anapinga. Ikishamthibitisha yeye, anazungumzia hapo kwa hatua zote kashapitia.
Tunaanza na Akija akileta maombi kabla ya nitumie lugha yako kumthibitisha, haya yote yanafanyika kwanza.
Ndio. Haya, kutangazo.
Tunatoa tangazo kwamba kuna mtu huyu amekuja ana lengo la anaomba kusimamia mirathi ya XY.
Sawa.
Kwa hiyo pale ndo matangazo yakitoka, kama kuna pingamizi, mtu analeta pingamizi linasikilizwa.
Sawa.
Mapingamizi yako mengi, kuna kwenye hatua ya kwanza ya usimamizi, kuna kwenye orodha, huyu unasema ameorodhesha mali ambayo sio ya marehemu au ameorodhesha pungufu.
Ndio.
Kuna mapingamizi kwenye mgao kwamba sijaridhika na mgao.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea na hatua.
Sawa, inategemea na hatua kama ambavyo mmeweza kumsikia Mheshimiwa Hawa Ali Mnguruta, mkurugenzi msaidizi wa kurugenzi ya usimamizi wa mashauri Mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Unatufuatilia vizuri kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni ITV Tanzania, na matangazo haya unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina hilo la ITV Tanzania. Leo tukiketi hapa tukijadili kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala haya ya mirathi ambayo yanatuhusu moja kwa moja. Kama haitakuhusu leo, itakuhusu kesho. Kuna mtu inamuhusu sasa hivi ambavyo tunazungumzia. Na moja kati ya vitu ambavyo tutakuja kufahamu hapa ni kwa nini akifa mke usikii mirathi ikigaiwa, akifa mume hapo ndo unasikia mirathi ya masuala yakigaiwa. Tutakuja kufahamu hapa. Tupate mapumziko mafupi.
Habari za kutwa mtazamaji wetu popote pale ulipo. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo ni pamoja na kikosi cha wakaguzi wa leseni na za magari na watahini wa leseni chafutwa na kuundiwa tume ya kukichunguza. Serikali yafuta ukomo wa muda wa matumizi kitambulisho cha taifa kwa Watanzania. Na katika michezo, kanda za michezo ya majeshi zatakiwa kutenga bajeti ya kutosha ya michezo kuongeza ushiriki. Na mtazamaji, kwa habari hizi na nyingine nyingi, tafadhali usikose kujiunga nasi itakapotimu majira ya saa 2 kamili. Asante.
Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, na unapata fursa ya kuuliza maswali, kutoa maoni kuhusiana na kitu ambacho labda unaona hakijakaa sawa. Jamani, hichi mbona hakijakaa sawa, ndio sheria inazungumza hivi, wanakufafanulia vizuri hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Nikwambie tu nambari ya kupiga simu ipo tayari katika runinga yako hapo ni 0767444701, 0767444701. Hiyo ndio nambari ya kupiga simu ili tuende vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi kuzingatia ukipiga simu hapa, kwanza nisikilize kupitia simu yako. Usinipigie kwenye simu bana, usinisikilize kupitia runinga yako, nisikilize kupitia kwenye simu yako. Kama TV hapo ina sauti, basi toka nje ama punguza sauti ya runinga yako, alafu ndo tusikilizane. Ukiwa unafanya tofauti na hivyo, tunakuwa hatusikilizani, na pengine hata lile jambo lako ambalo unahitaji lisikike, unahitaji upate ufafanuzi, lisifafanuliwe kwa vile ambavyo unahitaji. Maana kwamba waheshimiwa hakimu hapa sio wanasikia kile ambacho unakihitaji kusikia. Kwa hiyo punguza sauti ya TV yako ukiwa unapiga simu, ama izime ama toka nje ili tusikizane vizuri. Nambari ya kupiga simu hapa ni 0767444701. Leo tukijadili kuhusiana na mamlaka ya mahakama katika usimamizi wa mashauri ya mirathi. Hilo ndio tunalitazama, namna ambavyo mamlaka yale yalivyo ya usimamizi wa mashauri ya mirathi. Niliacha swali hapa, akifa mheshimiwa, tena naomba nikuulize mheshimiwa pale, Mheshimiwa Simon, akifa mke husikii masuala ya mirathi katika jamii yetu hivi, labda kisheria haitaki hivyo, umeona, lakini katika jamii zetu ipo hivyo. Nadhani wewe pia ni shuhuda, ipo katika jamii yetu. Lakini akifa mume, watakuja hapa ndugu wa mume, watakuja watu mbalimbali kutaka masuala ya mirathi, wadada pia watakuja kutaka masuala ya mirathi igaiwe. Ni kwa nini inatokea hivi? Ndio hivyo labda kisheria ama inakuwaje?
Ndugu mtangazaji, asante, swali zuri sana. Kwanza nianze kwanza kwa kusema ni mtazamo wa jamii, imejengeka katika mtazamo kwamba huko nyuma ilijulikana mali ni za baba, lakini kadri tunavyoendelea na kadri mahakama inavyotumia mamlaka yake na vyombo vingine vya serikali kutangaza usawa kama unavyotamkwa kwenye
Ndio. Mheshimiwa, utafafanua hilo, naomba nikusopeshe kidogo. Tumsikilize mtazamaji wetu Alfred kutokea Iringa. Karibu sana Alfred.
Lakini je, Naam, naam,
Karibu sana.
naam.
Karibu na kupata.
Karibu sana Alfred.
Nakusikia.
Na mimi nakusikia pia.
Nakusikia. Nimesema hivi, nitaka niulize swala la mirathi ya kina mama.
Ndio.
Akina mama wengi wakifa waume zao, mtu aliyezaa naye kutoka pembeni anakuja kudai mirathi kwamba na yeye alikuwemo, lakini siku ile ya tatu na tunapoandika mirathi alikuwa hayupo. Je, mahakama inasemaje juu ya mtu huyu ambaye anakuja kudai mirathi wakati watoto wake aliozaa nao mume wake walishapewa haki yao, lakini sasa naanza mke yule wa pembeni ambaye alizaa naye tu wa pembeni anadai kwamba na yeye anataka anasimama kwenye mirathi. Je, tunataka niulize, je, sheria inasemaje juu ya mtu ambaye mimi nilizaa naye pembeni, nikifa mimi anakuja kudai mirathi wakati watoto wangu niliozaa naye yeye nilishawakabidhi kwa bibi mkubwa naye nilifunga naye ndoa kanisani, mwenye haki kamili ya ndoa, alafu yule wa pembeni anakuja kusema kwamba yeye anasimamisha mirathi. Je, sheria inasemaje juu ya huyu mwanamke ambaye nilizaa naye tu ambaye sio mtu?
Asante sana. Una swali lingine ndugu yangu Alfred?
Na
Una swali lingine?
ndio swali jingine nilikuwa nataka niulize hivi, je, tuna swala la mirathi. Kwenye mirathi hapa wanasema kuna sheria ya uandishi wa mtu anayetaka kufa aandike mirathi, yani aandike mirathi yake kama anataka agawanye na nani.
Wasia.
Je, sisi watu wa vijijini hatujui kanuni hii. Je, mahakama inatusaidiaje juu ya kujua sheria ya kuandika mirathi na usimamizi wake?
Asante sana. Shukrani sana Alfred kwa simu yako hiyo na maswali yako mazuri kabisa. Kumbuka na mtazamaji, nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701, tukaenda vizuri kabisa 0767444701. Ukitazama katika runinga yako hapo pembeni utakuta hiyo namba, piga simu, punguza sauti ya runinga yako tukusikilize vizuri, ama toka sehemu hiyo ambapo runinga ipo ili swali lako pia lisikike vizuri na upate ufafanuzi ule ambao unahitaji. Mheshimiwa Simon Obedi, ulikuwa unazungumza kabla, ili tutakuja kujibu swali baadaye. Tuende pale ambapo tumeishia.
Swali limeshanitoa hata kwenye reli.
Limekutoka kuhusiana na akifa mke mume inakuwaje hivyo?
Nilisema imeanzia kwenye mtazamo wa jamii, na anapokufa mama baba akabaki, taratibu ni zile zile, sheria ni zile zile zinazotumika, kwa sababu kila mtu ana mirathi yake peke yake.
Ndio.
Hata baba na mama wakifa kwenye ajali moja, tutafungua mirathi mbili. Hatuwezi kufungua mirathi moja, kwa sababu huyu ana haki yake katika mirathi yake na ana watu wake. Hata swali la Alfred wa Iringa lina mrengo huo kidogo, kwa sababu huwezi ukachukua mirathi ya mke ukaidai kwa mume, lazima tufungue zote. Sasa anapotangulia mama, baba akabaki, zinakuja mahakamani na hakuna kelele. Hakuna kelele kwa sababu gani? Mtazamo wa jamii na hata familia, ngazi ya familia na jamii, baba si yupo, ataendeleza mji. Lakini mtazamo ambao mimi nauita potofu na naukemea sana ni baba anapokufa, ndugu wa mume wanakuja sema, zilikuwa za ndugu yetu hizi, wewe umeolewa umezikuta, utaenda kuolewa kwingine. Mtazamo wa ovyo kabisa. Kwa hiyo mimi ninachoomba, inapotokea mama amebaki, baba ameondoka, iwe jamii ichukulie kama inavyochukuliwa sasa hivi, mama ameondoka, baba amebaki. Sijui umenipata uzuri hapo.
Nakuelewa vizuri.
Yes, naomba hicho kiingie kwenye jamii kwa sababu sheria haijatenganisha mwanamke na mwanaume.
Sheria haijatenganisha wanaume na mwanamke.
Yes.
Moja kati ya vitu ambavyo nitapenda kuvifanue hapa ni katika jamii zetu ipoje hii. Tumezungumzia msimamizi wa mirathi, lakini kuna mali sana zinagaiwa katika jamii zetu mara baada ya baba kufa labda anakujitokeza pale shangazi anagawa mirathi bila kuteuliwa, bila kupendekezwa. Hiyo inakuwaje? Na wanagaiwa na maisha yanaendelea. Mheshimiwa Hawa, karibu sana.
Nashukuru. Kwa utaratibu ni kwamba kama mtu amefariki na taratibu za usimamizi wa mirathi hazijafuatwa, yoyote anayegawa mali anagawa kinyume na utaratibu wa sheria. Na kwa lugha nyepesi tu, ili mtu agawe kitu ni lazima awe nacho.
Ndio.
Kwa hiyo kama amegawa pasipo utaratibu ni sawasawa hajagawa chochote.
Unamaanisha kwamba kama imegawiwa hata sasa hivi huko imepita miaka kadhaa.
Amefariki baba, shangazi amekuja, amezikusanya mali kwa anavyojua yeye, hata kama amezigawa kwa watoto, Abdalla chukua hii, Athumani chukua hichi, bila kufuata utaratibu wa kupendekezwa na familia na kuja kuteuliwa mahakamani, amefanya kazi ambayo Hajakaimishwa rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo kile alichokifanya hakitambuliki kisheria. Ina maana hajagawa kabisa.
Labda niongezee hapo tu kabla hajapoa. Nani hiyo madhara yake wanaweza wasiyaone hapo. Lazima jamii, familia tunaheshimu sana mapendekezo ya jamii na familia, lakini mathalan unapochukulia hivyo, shangazi kagawa gari, kampa huyu kiwanja, kampa huyu kiwanja.
Ndio.
Shangazi hana mamlaka ya kisheria sasa kuhamisha ule umiliki. Unajua kuna shauri moja liko pale, watu wameshagawana tangia miaka ya 90.
Mheshimiwa, utaendelea hapa samahani. Alexander kutokea Iringa, karibu sana. Alexander, karibu sana.
Asante. Halo.
Nakupata Alexander, karibu.
Asante, nashukuru. Mimi nilikuwa nataka kuuliza jambo moja
Ndio.
kwamba kuna watu wanafariki wakati hajafunga ndoa ile kisheria. Tafasiri yake hana cheti cha ndoa kutoka mahakamani au cheti cha ndoa kutoka kanisani, yaani zile ndoa tu za kiutamaduni za kawaida. Sasa mahakama inazitambuaje hizi ndoa na huyu mke anapataje haki zake za msingi bila kuwepo na vidhibitisho vyovyote vile vya kisheria?
Una swali lingine Alfred?
Sina swali jingine.
Asante sana, endelea kutazama ITV tutapata ufafanuzi zaidi kuhusiana na hilo.
Shukrani.
Shukran sana. Na nambari ya kupiga simu mtazamaji ni 0767444701. Mheshimiwa, ulikuwa unazungumza kuhusiana na masuala yale ya kugawa mirathi bila msimamizi wa mirathi kuteuliwa.
Ya, nilikuwa nataka kutoa mfano madhara yake.
Ndio.
Mtagawana hivyo nyumbani kimya kimya bila kuihusisha mahakama. Baada ya muda mtataka kufanya maendeleo, mtataka kufanya chochote kwenye ile hata kurasimisha tuseme tu. Kuna mifano mingi sana miradi ya serikali inakopita. Utakuta huku maeneo ya huko miradi ya reli zinakopita huku inapita pale, nyumba inatakiwa kuvunjwa, walipe fidia.
Sawa sawa, ndio, ndio.
Walishagawana, baba alishakufa, akaja mama akafa, akaja kaka sijui akasema kafa, wamebaki wajukuu wa ile eneo. Miaka imepita na sheria inatuambia miaka 3 fungua mirathi, funga. Sasa pale ndo unapoona sasa umuhimu wa kupita katika mahakama, kwa sababu yule amegawana nyumbani hawezi kwenda kubadilisha ule umiliki, kwa sababu kila mahali utakapoenda, usipoenda mmiliki wa eneo utaambiwa muite msimamizi wa mirathi. Ukienda Wizara ya Ardhi watakwambia bwana msimamizi wa mirathi ndo aje.
Akija mtu akasema ndio msimamizi
Lazima iwe na instrument utakuwa na
Lazima una uthibitisho.
kutoka mahakamani.
kutoka mahakamani, iwe na sile ya mahakama, iwe na picha ya msimamizi na muhuri, kwa sababu huko nyuma mtu alikuwa picha haziwekwi, lakini kutokana na watu mambo yanavyoendelea sasa hivi lazima picha ya msimamizi inakaa pale na inakuwa inagongwa muhuri.
Exactly.
Kwa hivyo janja janja inakuwa haipo.
Sasa moja kati ya eneo ambalo linatajwa kuwa na changamoto nyingi ni hili la masuala ya mirathi, Mheshimiwa Hawa. Bila shaka tunakubaliana vizuri kabisa hapo. Ningependa kufahamu kwa nini lipo hivyo? Nini kinasababisha ile eneo kuwa na migogoro mingi? Ni watu kukosa elimu, watu tu kuona ile eneo pia ni fursa. Kuna watu wamekaa wanasubiria mtu fulani aondoke, basi mali fulani akaichukue.
Nashukuru, ni swali zuri. Kimsingi vitu viwili vikubwa ndio vinavyosababisha migogoro kwenye masuala ya mirathi.
Ndio.
Kwanza kabisa ni kutokuandika wosia.
Kutokuandika wosia.
Ni kikubwa, naamini ni namba moja. Kwa sababu kutokuandika wosia ndo kunaleteleza migogoro hiyo mingine yote, ikiwemo kugombania mali,
Ndio.
msimamizi wa mirathi kugombania usimamizi wa mirathi. Kama nilivyosema hapo awali, kwenye wosia mtu anaweza akataja ni nani asimamie mirathi yake, mali gani apewe nani. Kwa hiyo suluhu namba moja ni watu kuandika wosia. Na ile dhana potofu iliyojengeka katika jamii kwamba nikiandika wosia nimejitabiria kifo, iondoke.
Ndio, ndio.
Haitapendeza kwamba mtu maisha yako yote umefanya kazi kwa bidii ukitegemea kwamba unawaandalia vizuri wale wanaokutegemea, lakini ukaacha mazingira ambayo badala ya kuwaacha wakiwa salama unawaacha na msururu wa migogoro. Lakini hilo la pili ni kuto kujua ni sheria gani inatumika katika mazingira gani. Kwa mfano, kama ni masuala ya Kiislamu na Na mila ni mahakama za mwanzo, na sheria zinazohusika ni zile ambazo zina govern mahakama ya mwanzo.
Ndio.
Au kama ni sheria ya, kama ni mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya na mahakama kuu, ni sheria gani inatumika. Kwa hiyo hayo maeneo ndio yanayosumbua kusababisha migogoro mingi, haswa likiongoza la kutokuandika wosia.
Sasa wosia unaweza kubatilishwa hata kama kaandika marehemu?
Wosia utabatilishwa kama haukufuata taratibu za uandishi wa wosia. Mfano tu, kama itathibitika kwamba wakati wa kuandika wosia marehemu hakuwa katika hali ya ukamilifu wa akili, ina maana yale sio matakwa yake.
Sasa hiyo mnathibitishaje mahakama?
Ni masuala ya ushahidi, ni case to case basis.
Na marehemu ameshafariki. Na marehemu amesha hayupo tayari. Mtajuaje kwamba hakuwa na utimamu?
Ni masuala ya ushahidi. Ni kama ilivyo tu katika makosa ya jinai, wakati tukio linatokea hakimu hayupo, lakini ushahidi ndio utatuambia kwamba mazingira haya yalikuwa vipi, kwa sababu kuna atakaye kuja na kudai kwamba wakati wa uandishi wa hili hakuwa na, kwa nini atasema. Kwa hiyo ni kupima ushahidi utakao unatolewa pande zote mbili na kutoa maamuzi.
Unataka kuongezea?
Nilitamani kuongezea kidogo wakati wote tunajibu na swali la Bwana Alexander wa Iringa.
Sawa.
Amegusiana mambo ya utaratibu wa kuandika wosia. Naona linaingia hapo.
Sawa sawa.
Wosia ili uwe wosia, kwanza kuna wosia aina mbili kwa faida ya Alfred na Watanzania wenzetu wengine. Kuna wosia aina mbili. Kuna wosia wa mdomo, ameongelea vijijini. Sheria inatambua wosia wa mdomo na pia inatambua wosia wa maandishi. Nijibu kwanza kumridhisha vizuri Alexander kwamba kijijini kama hujui kuandika una fursa ya kutoa wosia wa maneno na utatakiwa kuwa na mashahidi angalau wanne.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo na bado wosia wa mdomo unaweza kubadilishwa kwa wosia mwingine wa mdomo. Lakini ni tofauti na wosia wa maandishi, huwezi kuubadilisha kwa wosia wa mdomo.
Sasa usio mdomo unaurekodi?
Hapana. Mimi nitakuongea Bwana Abdalla hapa, kutakuwa na shahidi mmoja, shahidi wa pili, shahidi wa tatu, mashahidi angalau wanne.
Ongea na unashuhudiwa na
Sawa? Hawa wote wanne hawawezi kuongea story tofauti kwa wakati mmoja, na sio rahisi kuconspire. Sasa kwa wosia wa maandishi sasa wenyewe unatakiwa angalau mashahidi wawili, mmoja kutoka kwenye ukoo, kwenye jamii yako, na mwingine mtu tofauti. Na wosia sasa, ile swali ambalo unasema wosia unaweza kubatilishwa, una kanuni, hauna formula, yani kwamba unatakiwa ABCD, no, lakini utatupa pale kwamba ni wosia, uwe na tarehe, uwe na jina la marehemu, ataje mali zake, ataje warithi, uwe na mashahidi, asaini yule mwenye kutoa wosia. Umeona? Hizo ni features za muhimu, na pia la msingi sana uhifadhiwe mahali ambapo ni salama.
Ndio.
Baada ya inapotokea habari mbaya kwenye familia, basi tunachukua wosia, tunaendelea kutekeleza kile alichosema marehemu. Lakini sio kwamba kukiwa tu kuna wosia hamna mgogoro, wanakuja kupinga. Tunaona mtu anachungulia hivyo sana, ile nilikuwa nataka nipewe pale Kariakoo, kapewa, analeta vurugu, huo wosia sio wa kweli na nini. Ya, lakini kimsingi wosia pia lazima umpe kila mtu haki ya kurithi. Nilisema kule mwanzoni kuna haki ya kurithi inatamkwa kwenye sheria. Baba huwezi acha nistolee baba, mama, kwa sababu hata mama anamiliki mali. Mama huwezi ukamnyima mtoto wako mali kwa sababu tu labda umeamua. Sheria bado inamtambua yule ana haki ya kurithi na lazima umrithishe. Na usipomrithisha kuna utaratibu wa kufuata na lazima kuwe kuna sababu za msingi sana kwa kumnyima. Wosia moja ya sababu hizo labda alitaka kukuua, labda umeugua sana kukutunza, labda ni mtoto ametaka kumbaka mama yake. Vitu vya namna hizo ni factors chache zinazoweza kujaribu kumnyima haki ya kurithi.
Sawa, zungumza kitu hapa masuala ya haki ya kurithi imenikumbusha kitu. Karibu sana mtazamaji wa ITV hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, tukienda vizuri kabisa leo tukijadili kuhusiana na mamlaka ya mahakama katika usimamizi wa mashauri ya mirathi. Hilo ndio tukilitazama hapa, na kumbuka una nafasi kupiga simu hapa ili tuende vizuri katika Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi binafsi vinakuwa vinanichanganya ni hiyo swala la haki ya kurithi, hususan kwa mtoto wa nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu pamoja na kwamba kuna katiba yetu Tanzania, lakini pia kuna masuala ya utaratibu wa kidini. Mheshimiwa Simon Obedi, upande wa Waislamu na utaratibu wao na upande pia wa Kristo vile vile ukiongozwa pia na sheria ya nchi. Ipoje utaratibu wa kurithi kwa mtoto wa nje?
ya ndoa. Nataka kufahamu hapo.
Bwana mtangazaji, hili swali ni nyeti na nitaliongea taratibu ili watu watuelewe vizuri.
Sawa.
Linagusa sehemu nyingi. Kwanza niseme mirathi ni ibada.
Mirathi ni ibada.
Mirathi ni ibada kwa sababu tunaamini kuna Mungu.
Mheshimiwa, utalijibu, naomba ukeke hapo.
Okay.
Halima kutokea Kigoma, karibu sana.
Asante sana. Nilikuwa na swali moja nauliza, samahani.
Ya, bila samani, ni wakati wake huu.
Ndio. Baba alifariki miezi 3 iliyopita, na alipofariki hakuwa ameandika chochote, na alikuwa na wake wawili, na kati ya hao wake wawili mmoja mama yangu ndo alikuwa amefunga naye ndoa.
Pole sana.
Je, yule mke wa pili anataka mali pia, anataka kwenda kufungua, anataka kwenda mahakamani, naye anadai mali. Sasa sielewi hapo, je kwamba je naye ana haki? Kwa sababu hapo hatujui sisi sasa tunafanyaje.
Halima, naomba nikuulize kabla hujaondoka.
Ndio.
Baba umesema ana wake wawili.
Alikuwa nao.
Alikuwa na wake wawili.
Ndio.
Alikuwa ni Muislamu au ni Mkristo baba?
Alikuwa Mkristo Mlutheran na alikuwa ndio, na alifunga ndoa na mama.
Alikuwa sawa, naomba ya alivyofunga ndoa na mama walishakutalikiana?
Hapana, hawakuwahi kutalikiana hata siku moja.
Aya, basi tutalijibu baadaye.
Okay.
Kuna swali lingine?
Hapana, sina swali jingine kwa sababu tumebaki kwenye njia ambayo hatuelewi. Yule mama mdogo anahitaji mali. Sasa na sisi hatujui tufanyeje watoto na mama.
Sawa, utafahamu ufanyaje. Endelea kutazama ITV hapa, tutakufafanulia vizuri.
Okay.
Okay, shukrani sana Mheshimiwa, karibu katika hayo maswali ukijumuisha na ile na watazamaji wote, tuende sasa tukayajibu kwa pamoja.
Okay.
Na Alfred, kuna Alfred hatujamjibu kwa kwanza
Ndio. Sawa.
Oh, sijui nimalizie hii kwanza.
au anamalizia.
Nilikuwa naongea ile swali lako kwamba niliomba jamii.
Sawa. Utaunganisha sana maswali ya watazamaji kwa pamoja.
Yes. Mirathi nilisema ni ibada. Ni ibada kwa sababu ni hatua za mwisho za uumbaji wa Mungu. Lakini pia katika nasema ni ibada kwa sababu Quran imetamka mambo ya mirathi. Kwa na Quran tunaona ni maandiko na tunaamini maandiko matakatifu, na kama yameeleza utaratibu wa mirathi na tunatakiwa kuifuata, na tukifuata ndo tunafanya ibada. Sasa katika Uislamu zinaa ni kitu ambacho kimekatazwa. Na zinaa imekatazwa, na fursa imetolewa ya kuwa na mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, na kuendelea. Sasa katika hawa wote bado umepita hivi ukawa na mtoto nje ya hawa ambao umeruhusiwa kisheria. Sasa nasema ni ibada kwa sababu Qur'ani inakataza. Tunayo sheria ya mtoto, sheria ya nchi. Sheria ya nchi inatoa haki ya kurithi kwa mtoto, sawa, hata kama yuko nje ya ndoa. Lakini hii sheria ya nchi, sheria ya mtoto haiwezi kuingia juu ya Qur'an. Unaelewa hapo labda? Sasa yani na Uislamu umeweka taratibu nzuri tu katika sheria na za Kiislamu. Kama imetokea sasa una nafasi ya kumpa, wanaita hiba, yani unampa zawadi kabla hujafa.
Ndio.
Nje ya hapo sahau habari ya kurithi. Wanaume wenzangu, kama hiki kipo kifanyiwe hatua kwa sasa hivi. Nje ya hapo hiyo hakuna haki ya kurithi. Kama unafuata Uislamu, ibada inasema hakuna kurithi.
Sawa, tutarejea hapa, lakini tuendelee kwenye maswali ya watazamaji wengine.
Labda nianze na
Samahani kidogo.
Ndio.
okay, sawa mheshimiwa.
Ila labda mheshimiwa, tungeweka wazi kwamba kwa upande wa mirathi ya kiserikali au ya Kikristo, mtoto wa nje ya ndoa anayo haki ya kurithi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wasione kwamba kwa upande wa Kiislamu ni hivyo na upande wa Kristo bahati mbaya mume ameenda na mtoto nje ukasema huyo hapaswi kurithi. Hapana. Kwa upande wa mirathi mingine anayo haki ya kurithi.
Sawa sawa. Sawa, maswali mengine karibu sana mheshimiwa.
Kulikuwa na swali la Bwana Alfred. Nafikiri kidogo tumeligusia hapa, ameongelea mtoto wa nje, na ameongelea kuhusiana na mtoto wa nje Bwana Alfred. Kimsingi ni kwamba kama baba umeoa mke, labda ulimkuta na watoto, yule mama wakati unamuoa alikuwa na watoto wake, ukaja ukaishi naye, ukamuoa, ukafunga, ukapata naye watoto, huyu baba akaondoka, wenye haki ya kumrithi huyu baba ni wale watoto waliozaa na yule mama.
Wale watoto ambao walikuja na yule mama hawana haki ya kumrithi, kwa sababu tunacho haki ya kurithi inaendana na ukaribu wa damu. Sasa huyu baba hana ukaribu, hana muunganiko wote wa damu na wale watoto ambao walikuja na yule mama. Kwa hiyo katika mazingira hayo watoto ambao hawapo katika vinasaba vya marehemu hawana haki ya kumrithi yule marehemu.
Ndio.
Ya, sijui, nafikiri Bwana Alfred nimemjibu na labda ongezea hapo.
Na kidogo mheshimiwa, niongeze hapa hapa kwenye swali la Alfred Wairinga.
Sawa. Ndio.
Kama nilimuelewa vizuri, anasema wakati wa uhai yule baba aligawa mali kwa watoto wa mke mdogo, na inakuwaje sasa baada ya kufariki?
Ndio.
Mali zinazogawanywa wakati mtu akiwa hai sio sehemu ya mirathi. Inaweza kawa ni amempatia, ni zawadi amempa. Lakini tunaangalia status wakati marehemu anafariki, ameacha nini? Kama ni sheria inayotumika ni ya kiserikali, na maana kama ni Wakristo na kadhalika, mali zile hata kama alikwisha gawa baada ya kufariki, zile zitakazokusanywa na wale waliokuwa wamepewa mwanzo wana haki pia ya kurithi. Ina maana zile walizokuwa wamepewa haziwezi zikaorodheshwa kwenye sehemu ambazo ni mirathi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa hapa hata kama walipewa mali zilizopo bado wanayo haki ya kurithi.
Sawa, swali lingine?
Ya, kuna swali la Halima kutoka Kigoma. Yeye aliongea baba alikuwa na wake wawili, mmoja ni wa ndoa na ndoa ni ya Kristo, ndio maana alikuwa na mhoji pale.
Ndio.
Ndoa ya Kikristo ni agano la kudumu mpaka kifo kitakapowatenganisha. Nilimhoji Halima kwamba baba na mama walitengana, akasema hawajawahi kutengana, na mahakama pekee ndio inaweza kuvunja ndoa kwa mujibu wa sheria. Hata kama baba na mama waligombana, mmoja akaenda kuishi Mbagala, mwingine akaishi Mabwepande, lakini kwa miaka kadhaa wao bado ni wanandoa. Sasa kwa kesi hii baba alikuwa na mke mmoja na alikuwa, ambao sio lugha nzuri,
Alikuwa na mtu mwingine pembeni.
alikuwa na mtu mwingine. Asante kwa kunisaidia. Huyu wa pembeni si mke, si mke kabisa, sheria imtambui.
Ndio. Sawa.
Huyu aliingilia ndoa, sawa, na aliingilia ndoa ya huyu mama ambaye yupo sasa hivi anayemsema Halima.
Aliingilia. Kwa hiyo yeye anaweza kuja kutaka mirathi.
Anadai kwa kigezo kipi?
Hana
Hebu twende tu taratibu, wala hatugombani. Anadai kwa anatumia kigezo kipi cha kumhalalisha yeye kumrithi marehemu?
kigezo kipi?
Kwa hiyo mheshimiwa huyu hana sifa, huyu mke mwingine huyu ambaye hayo.
Marehemu sio mke kwanza. Kwa lugha nyepesi sio mke,
Huyu mwanamke mwingine wa nje huku hana sifa ya kurithi.
Yaani Kiswahili fasaha ni kimada, si ndio?
Ndio.
Na kama ni kimada, sio mke wa ndoa, hana haki ya kurithi. Anapata wapi locus?
isipokuwa watoto kama
Watoto wake
Watoto sasa, kama alizaa nao mke wa pili amezaa na watoto, tunarudi kule, anafuata ibada ya Kiislamu au anafuata ni Mkristo? Na kwa kesi ya huyu, kwa kesi ya ni Mkristo, watoto wana
Ni Mkristo, yaani kwa kesi hiyo ni Mkristo.
wana haki ya kurithi
haki ya kumrithi baba yao.
Kwa yule mama ana haki ya kupigania watoto wake warithi.
Yeye anataka, kama anataka chochote atakipata kupitia watoto wake, kwa sababu watoto ndo wanaomuunganisha na yule baba, sio kwa sababu yeye ana ndoa na yule baba.
kupitia watoto, lakini sio yeye.
Yes.
Sawa sawa. Aise, yani unajua hii swala linakuwa refu hapa na muda wetu unakuwa pia ni hauruhusu, baki dakika chache sana. Kuna utaratibu ambao pia nataka kufahamu. Wakati mwingine tukipata nafasi nadhani tunabidi tufanye zaidi hichi kipindi, kwa sababu hata sheria inaeleza hata huyu ambaye mgawanyo mirathi unapofanyika, tujafikia huko katika maelezo yetu hapa, inabidi angaliwe kama alikuwa anaishi kiudini, kiutamaduni, si ndivyo? Japokuwa hizi sheria zote za kidini zinazungumza hivyo, lakini kuna namna ya kumtazama kama mtu alikuwa anaishi katika utaratibu wa kidini fulani. Nadhani wakati mwingine inabidi tukipata wasaa tuketi hapa tulifafanue ili jambo liende vizuri. Kwa kuhitimisha, Mheshimiwa Hawa Ali, una lipi la kuambia watazamaji wetu katika hili ambalo tulikuwa tunajadili?
Pamoja na kwamba masuala ya mirathi yamekuwa na changamoto mbalimbali, mahakama imechukua hatua mbalimbali kusaidia mambo kwenda kwa utaratibu mzuri.
Ndio.
Kwa mfano kwenye masuala ya kutokufunga mirathi, kuna muda uliniuliza kwamba ni mambo gani yanasababisha migogoro, kutokufunga mirathi kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mahakama imetoa miongozo mbalimbali, miongozo ya kwamba mahakimu, mwongozo namba 1 ya 2019 wa msajili mkuu unaelekeza kwamba ndani ya muda fulani mirathi ifungwe.
Shukrani Mheshimiwa. Mheshimiwa Simon, kwa sekunde chache.
Sekunde chache. Mimi naomba Watanzania wenzangu tubadilishe mitazamo.
Sawa sawa.
Twende kwa haki, mwanaume na mwanamke ni sawa, Na haki ya kurithi ifate kutokana na hailazimishwi, haki ya kurithi hailazimishwi. Naomba tu ni
Sawa, watu wa mtaani huko wanasema irudiwe, inabidi iendelezwe, sirudiwe ili mambo yaende vizuri zaidi katika pale ambapo tumepacha. Shukrani sana mtazamaji ambao tulikuwa wote kuanzia mwanzoni mpaka hapa ambapo tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kufikia, mimi ni Abdullah Kurwa. Shukrani sana.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na CCBRT kwa kushirikiana na ITV Radio 1.
Yaani mtu unaenda wiki ya mazoezi unatamani usiondoke.